Mama,
Be,
yani kusema kweli yamenifika hapa.
yepi mwanangu?
Unajua nini mama? Huyu mwanamke kwa sasa ananiumiza sana. Ningejua bora ningekusikiliza. Huyu mwanamke sio wa kuambilika, sio wa kunisikiliza, muda wote makelele, kiasi kwamba mama inafika muda naacha pesa ya matumizi, hapiki, anaenda kula hotelini. Mama, kusema kweli hili sina la nalo kabisa, sioni furaha ya ndoa mimi.
Mwanangu, nilikwambia toka siku ya kwanza unamleta. Huyo sio mwanamke, si mwanamke wa kutengeneza familia. Lakini watoto wetu wa sasa hivi hamsikii. Ulivyokuja ile mwanangu, yes no, yes no, ukaona mzungu yule, ukawa usikii. Lakini vizuri umeyaona we mwenyewe.
Yaani mama, inafika muda yaani natamani sijui nimfukuze, yaani ile raha ya ndoa kusema kwamba nikakaa nikaifurahia ndoa yangu sioni, zaidi tu ya kupasuana akili akili akili. Mwanamke hataki kuambiwa, hataki kushaurika. Kingine ni mbishi kiasi kwamba mpaka mtu nashindwa mpaka kufanyaje. Sijui mnanisaidiaje kwa hilo.
Mwanangu, usijali, utaenda kuongea naye, usijali, litaisha hilo, usiwaze mwanangu.
Okay, nahitaji kuwahi kazini.
Haya mwanangu,
Basi muwe na asubuhi njema.
uwe na amani mwanangu.
Siwezi kuwa na amani mama kwa sasa hivi.
Bi kubwa. Mama. Unaumwa? Umelala?
Kiusingizi kinanipitia hapa, hata wala
Au unajisikia vibaya vibaya, maana mkawii pressure moyo.
wala.
Vipi mbona umeona kitu au mbona sikuelewi?
Mwanangu, nimetoka kuongea na kaka yako sasa hivi, ndio maana hata nikapata hicho kiusingizi.
Kaka alikuja?
Alikuja
Anajipi au?
kumewaka huko. Ah,
Hata siamini kweli.
mzungu kumewaka, hana raha na ile ndoa, vumbi linatimka huko kwa kakako yule mwanamke.
We. Imetokea nini?
Kaja anatia huruma, mwanamke si wa kupika, mwanamke si mwanamke wa kusafisha nyumba, yupo kama nilivyomwambia mwanangu kwamba huyu mwanamke si wa kulea familia, lakini hakunielewa. Basi nikataka nipate hasira. Baadaye nilivyomwona mwanangu hali aliyokuja nayo, nikawa mpole, sijamsema mwanangu.
Lakini mama, nimeamini mtu mzima kwa analia, unajua kuna jambo. Kaka kaja hapa nasikitika kama hivyo ndoa kweli imefika hapa.
Unanijua nilivyo mlipuko, nilitaka nimwakie, lakini nafsi kanista anatia huruma.
Kweli.
Unajua huruma kakaako
Kama namuona vile alikuwa mpole, mama, sijui kama namuona mama.
hapapikiki hapalaliki nyumbani kwa kaka yako, kwa Simoni hakufai, hivi ninavyokuambia mwanangu.
We. Hayo mafuriko.
Sasa tumalize kunywa chai, mimi na wewe mguu kwa mguu, nikaongee na yule mwanamke. Kama atajirekebisha aendelee na maisha yake, lakini kama atajirekebisha hapana. Maana mimi siwezi kuvunja ndoa ya mwanangu.
Mama, yule mwanamke ni wa kuondoka, yule hawezi kujirekebisha.
Yule hawezi mama, yule mwanamke ni mnafiki. Ha.
Yes, no zilimchanganya kaka yako.
Miguu nakumbusha mbali.
Ile kuja mzungu. Eti hey. Kitu gani hiki?
Sasa mama, tuifaa kule kwao, tusimbakishe. Hama kumuonea huruma.
Umeona?
Kichambo mwanzo mpaka tunaondoka. Mimi nakukubali.
Sawa mwanangu. Kaandae chai.
Sisi tushibe. Tunashiba tunafungana nguo. Safari.
Mbona atanikoma yule Zuena?
Mama nakuwa.
Ah, namtamani. Unajua namtamani yule mtoto mie.
Hodi.
Wenyewe.
Wenyewe.
Hey nyinyi. Nipo huku, kwani hamjaniona au?
Tewe kuona. Hey, wewe kumbe uko huku.
Eh, nipo huku.
Mimi si ndo kuona wifi yangu. Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Asante wifi.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za hapa?
Salama.
Wifi habari?
Habari.
Poa mambo.
Poa mzima.
Mzima, karibuni.
Haya za hapa.
Asante.
Safi.
Haya.
Naona upo mkwe wangu.
Hiyo mnenepa wifi.
Mna wasiwasi gani?
Mwambie.
Mwambie wewe wifi yako.
Wewe ndo mama. Wewe ndo mama. Hey, ndo kiongozi.
Wewe wifi yako, wewe ndo unapaswa mwambie.
Ndo mwambie. Si mkweo. Wewe si ndo mkweo. Mwambie. Tutoka nyumbani kuja basi kumwambie. Unaomba mwambie.
Wewe mdogo mwenzio. Wewe mdogo mwenzio ndo umwambie.
Mama kumbe muoga. Ningejua singekuita huku.
Kwa sababu nini? Mi mkwe wangu nitaona nagombanisha ndoa, sio vizuri, nitakuwa mama mbaya. We wifi yake una haki ya kuongea. Ongea naye.
Wifi. Nataka kwenda kazini.
Angekuwepo si mngemwona?
Kweli.
Haya mkwe.
Vipi? Mbona sielewi, mmetumwa au?
Hamna.
Amna.
Tumetoka huko vile kusalimia tu.
Sijauliza, maana sielewi.
Tulikuwa hapa jirani. Kwa heri.
Haya, salimieni mlipotoka.
Ah, wifi. Si naondoka.
Haya, salimie, kwani mlipokuja mlisema wifi inakuja?
Kavigagula. Mambo yao meusi kagiza. Basi njaa zile. Yaani zile njaa kabisa. Njaa. Ana lolote. Nimekuta mtu wenyewe niko busy. Tulikwao.
Mama, mama, mama.
Be.
Hivi mama. Kwa sisi tumeshinda vipi mpaka kumwambia yule mwanamke wakati tumetoka nyumbani na mambo zote na hasira zote, tukamwambie tumefika pale pozi mtuishia, afu ndo mkubwa ungeanzisha mada mengi dakia, umeogopa.
Mwenzangu, yule binti atakuwa mwanga. Mimi nilivyofika pale, mdomo mzito, maneno yote kapotea, napata kigugumizi kila nikijitutumua niseme jambo, neno linanirudi mie.
Mama sana.
Atakuwa mwanga yule mtoto. Sio na ndio kamfanya vibaya mtoto, japokuwa tuamini ushirikina, lakini
Mimi nasema hivi, wewe mamangu nakujua jinsi ulivyo. Ukifika sehemu na hasira zako unamwaga cheche. Pale mama amefika, umenywea kama maji ya baridi.
nimeshinda.
Mimi azoe na huyu huyu au mwingine. Mama, hey. Ah, hatumuwezi.
Halo.
Habari za leo mwanangu?
Njema mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Kwema tu, habari ya huko nyumbani?
Hey, mwanangu, nimekutafuta toka asubuhi upatikani.
Oh. Mama, kuna sehemu nilikuwepo, unahisi mazingira yake yakuwa mazuri sana.
Naona mtandao.
Okay.
Ujambo na mwenzio?
Ah, wote hatujambo, tunashukuru Mungu.
Nitaka kukufahamisha tu mwanangu, kesho nitakuja kuwatembelea, nitakuja na dada yako.
Oh. Karibuni sana mama.
Haya mwanangu, asante, msalimie mkwe wangu.
Aya mama, haina shida, tamsalimia. Mkango. Nadhani umesikia. Kesho kuna ugeni unakuja hapa. Mama atakuja hapa na dada kutusalimia.
Hapa.
Yeah. Na isitoshe nilikuwa naomba kitu kimoja. Hakikisha mazingira yawe safi na baadhi ya vitu vingine kuviweka katika hali nzuri.
Nadhani umenielewa kwa hiyo.
Mimi.
Wewe naongea na nani? Suzi.
Abe.